Mtu anafanya interview, anafaulu, lakini baadaye yeye kuajiriwa, anaajiriwa mtu mwingine. Unaziweka mahala na kesho hautazikuta, ama unakuwa nazo na hutajua umezitumia namna gani. Roho Mtakatifu anasema hakuna atakayeweza kuizuia mvua ya haki. Mawingu badala ya kunyesha mvua tunayoiona kwa macho, yatanyesha mvua ya haki.
Pokea kwa jina la Yesu, na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Bwana Yesu asifiwe Tanzania. Leo imekuwa ni siku nyingine tena yenye bahati sana. Nami najisikia mtu mwenye fahari kukutana na Bishop Askofu Eliasaph Mathayo. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Tunatamani useme neno juu ya unabii wako wa mwaka wa haki kuhusiana na mwaka 2024.
Mwaka 2024 kiunabii ni mwaka wa haki, na tunapoongelea haki ni kitu ambacho Mungu pekee anaweza akakitoa. Na haki maana yake ni kwamba mtu anakuwa na uhalali wa kutenda, wa kupokea kutoka kwa Mungu uzima, baraka, utajiri, nafasi ya uongozi, nafasi ya biashara, nafasi ya kazi, kila kitu ambacho Bwana amekiahidi katika neno la Mungu, Biblia Takatifu, ambazo ni haki za wale ambao wanamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mwaka huu ni mwaka ambao wataona ya kwamba wanapokea, na tunatumia andiko la Isaya 45 mstari ule wa 8, ambapo Biblia inasema ya kwamba mbingu zitafunguka na Mungu anayaamuru mawingu yamwage haki.
Watanzania wengi wamezoea kuipata haki mahakamani na yawezekana hili hawaelewi kiundani zaidi, labda limekaaje upande wa kiroho, kwa sababu mtu anaamini kwamba akidhulumiwa kitu au ikitokea jambo lolote ambalo linahusiana na kesi, wanaamini haki inapatikana mahakamani. Sasa hii haki ambayo inapatikana kanisani au katika ulimwengu wa kiroho imekaaje?
Kwanza niseme hakuna haki duniani. Mwenye haki na anayeweza kutoa haki ni Yesu Kristo peke yake. Unasema askofu, una maana gani? Maana ni hii: sheria imewekwa ili kutoa haki, lakini sheria haina hekima, sheria haina akili, sheria haifanyi uchunguzi wa mtu anayestahili kupokea haki, kupewa haki ama kutokupewa haki. Sheria inaweza kumpa mtu haki ambaye hastahili haki. Sheria inaweza ikamhukumu mtu, ikamnyang'anya mtu haki ambaye hastahili kunyang'anywa kwa sababu ya kutokuwa na taarifa sahihi kwa 100%. Hakuna mwanadamu anaweza akafanya uchunguzi na akasema nimepata ukweli kwa 100%. Ni Mungu peke yake.
Amina baba. Kwa wale ambao hawajapata bahati ya kushiriki ibada ya leo na lawezekana wako nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, unawaambia nini ili neno hili au unabii huu uweze kutimia kwenye maisha yao?
Unabii huu ni kwamba maisha yao yamekuwa na vizuizi. Mtu alizaliwa awe kiongozi, anakosa nafasi ya uongozi kwa sababu ya haki. Pengine kula zimepigwa, alitakiwa ashinde, lakini hakushinda. Na hakushinda kwa sababu kuna watu wameiondoa haki yake. Kuna watu ambao wanafanya usaili kwenye ajira. Mtu anafanya interview, anafaulu, lakini baadaye yeye kuajiriwa, anaajiriwa mtu mwingine. Pia kuna watu ambao wanafanya biashara na wanapata fedha inapita mikononi mwao, wanapata faida, lakini wanashangaa kwamba kile walichokipokea katika mikono yao kinapotea kwa njia ambazo hawawezi kueleza. Hata zile fedha hawazioni. Unaziweka mahala na kesho hautazikuta, ama unakuwa nazo na hutajua umezitumia namna gani. Maana yake yupo mtu, iko roho inayochukua hiyo fedha ambayo ni haki yake. Mwaka huu neno hili linasema, dondokeni enyi mbingu. Unajua mbingu ya kwanza na mbingu ya pili ni mahali ambako anaishi shetani. Shetani anaishi mbingu ya pili, na yeye ndiye anazuia maombi yetu. Dondokeni enyi mbingu, maana yake ni kwamba Hakutakuwa na kizuizi sasa kwa yeye anamwamini Yesu kwenda mbele za Bwana. Maombi yake yatasikika, maombi yake yatajibiwa. Lakini andiko hili la Isaya 45:8 inasema mawingu na yamwage haki. Neno kumwaga linatokana ama linatumika kama unakimiminika, kama maji. Kwa hivi tafsiri ya neno hili ni kwamba mawingu badala ya kunyesha mvua tunayoiona kwa macho, yatanyesha mvua ya haki. Na nani anaweza kuzuia mvua? Nani anaweza akazuia manyunyu ya mvua yasifikie ardhi? Na Roho Mtakatifu anasema hakuna atakayeweza kuizuia mvua ya haki. Haki ya mtu, mwanamume, mwanamke, Mchaga, Muhaya, Msukuma, Mgogo, Mnyakyusa, kupata haki yake katika maisha, katika kila kitu ambacho atakifanya mwaka huu. Awe mchawi, awe mwenye cheo, awe tajiri, mtu yeyote, majini, mapepo, nguvu za giza hazitaweza kuzuia baraka ambazo Mungu ameziahidi kwa watu wake.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.